We hope that indeed all can be unraveled in regards to what happened to those 15 young innocent kids. We continue the bulletin now, and more than 60 families and traders from Nderi, Kikuyu constituency, Kiambu County, are living in fear, saying they do not know when disaster may strike them, giving existing electricity cables that remain hanging near their homes and business premises. The residents say the problem has been caused by unstable electricity poles, which have left the cables hanging for more than 1 month now. According to the residents, despite informing the relevant parties, no action has been taken so far, a situation that has left them more concerned, especially during rains or strong winds. They say if action is not taken quickly, their businesses and homes may be affected.
Hii tumekuwa tukiripoti kila mara kwa watu wa Kenya Power Kikuyu. Tumekuwa na reference zaidi ya 6 ambazo wametupatia, na wanakuja hapo wanasema hakuna kikingi. Kwa hivyo hii waya zinaweza kuangukia hizi manyumba wakati wowote na zitasababisha hatari kubwa sana, kwa sababu hizi nyumba zikichomeka kuna watu zaidi ya watu 60 ambao wanakaa hapa na familia zao. Na hizi nyumba zikichomeka, kwanza zikichomeka usiku, watu wengi wataumia sana hapa na itakuwa hatari kubwa. Lakini baada ya kufanya ripoti mara mingi kwa watu wa Kenya Power, hakuna kitu ambao wanatusaidia.
Unajua hizo biashara zingine ni za maloni, lazima ulipe. So moto ikitokea, hiyo si ni hasara mara mbili. Watu harakishie, na bado kuna watoto, hata sisi wenyewe we deserve to live. So wakuje tu na hata watafute njia ingine, kama ni tu ofisi tudogo walete kwa area. Juu hii kitu imeripotiwa for around 6 weeks na hakuna kitu wame.